Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Yule mtoto halali ninavyokuambia siku zote analala saa 10 saa 9. Yaani anatengeneza nyimbo tu. Wakati wote ataanza kutoa madongo hapa. Kwa hiyo Zuchu aliposema kama anamfaa, nilipompeleka akafanya interview akasema anamfaa, yuko pahali salama, hayuko pahali pabaya.
Diamond Platnumz alimbwaga Tanasha kitambo kidogo sasa, lakini tunaona ukaribu na mtoto wako umezidi kidogo hapo sasa, panaita kigugumizi hivi.
Nyote Tanzania mnapenda sana mtu akiwa karibu na mtu tu isha kwa bwana wake. Unajua nyinyi hakikai hivi peke yake hawezi. Dakika hiyo hiyo anapiga simu. Mimi yani namjua kabla hata Zuchu hajasogea pale.
Ile nyimbo ya Cheche ile kule, mambo yalifanyika mle ndani.
Si mziki, mziki, mziki. Tunatakiwa ufanye uhalisia, sio? Namwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie kheri, apande zaidi zaidi, au apandishe na watoto wetu wale vijana wetu wote zaidi, na lebo yake ipande zaidi, na litawachoma.
Cheche.
Moja kati ya maswali ambayo amekuwa akiulizwa Khadija Omar Kopa ambaye ni mama yake Zuchu ambaye yupo katika lebo ile pale ya WCB Wasafi, nikimaanisha Wasafi for Life. E bwana, mtu asikuambie kitu babu. Unajua bwana, ukishakuwa na mtoto star there is a lot of things ambazo unaweza kuzungumziwa. So umeweza kuona maswali ambayo ameweza kuulizwa Khadija Omar Kopa juu ya mapenzi ya Zuchu na Diamond Platnumz, ambapo mtangazaji mmoja aliweza kumuuliza Khadija Omar Kopa kwamba vipi mbona baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na Tanasha Donna Oketch, Zuchu amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Diamond Platnumz Simba, na Khadija Omar Kopa aliweza kujibu kwamba mziki una mambo mengi sana na kuzushiwa ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo hashangai kuona watu wengi wamekuwa wakimzushia Zuchu kuweza kutoka na Diamond Platnumz, bali Khadija Omar Kopa anachoamini yeye kwamba Zuchu yupo sehemu salama kabisa na anaamini kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Zuchu, lakini pia upande wa mziki wake na lebo yake ya WCB Wasafi. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na kila mmoja hilo lazima alizingatie na lazima alijue kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya vyema sana na wamekuwa wakifanya vizuri sana by the way, na Zuchu amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho amekuwa akikifanya basi kinaweza kwenda kama vile ambavyo yeye amekuwa akitarajia. So watu wengi wamekuwa wakimlinganisha sana na wamekuwa wakimshindanisha sana na wamekuwa wakimchonganisha sana Zuchu na Baby Mamas wa Diamond Platnumz, kitu ambacho kinaonekana kabisa hakipo sawa, na Zuchu yeye akiamini kabisa katika swala lake la music wala haangalii mambo mengine yoyote. Na mama yake pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuto kukubali kwa chochote kile ambacho Zuchu amekuwa akizungumziwa vibaya, lakini akiamini kabisa kwamba hakuna kitu kingine ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, bali kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwao ni kitu kimoja tu, ni kazi juu ya kazi, hiti baada ya hiti. Ambapo mtazamaji ule pale akaweza kugusia tena, anaonaje jinsi cheche ile pale ilivyokuwepo na walivyocheza Diamond Platnumz na Zuchu. Basi mama Khadija Omar Kopa akasema mziki, there are a lot of things of music at a music, so kitu kama kile pale ni vitu vya kawaida, lazima watu sometimes wajichetue, lazima watu sometimes wafanye hivi na hivi. E bwana Juma Lokole pia aliendelea na kusema kwamba maneno matamu kutoka kwa mama Zuchu, waandishi wengine adabu zao zipo makalioni jamani. Ha, maswali gani sasa hayo kwa mama Zuchu? Lakini pia Wolper alikuja na kusema kwamba huyu mama mrembo na azeki, I like her too much. So hapo ndipo ambapo palishia kwa upande wa Juma Lokole. Unaweza kuona jinsi gani mpaka mama Khadija Omar Kopa amekuwa akimtetea sana Diamond Platnumz juu yake yeye na tabia yake, lakini pia amekuwa akisifia kila kitu ambacho kinampelekea mwanae Zuchu kuwa msanii bora sana Afrika kutokana na lebo ya WCB Wasafi. So mtu yoyote ambaye angekuwa na akili timamu angeweza kunukuu kitu na angeweza kuona jinsi gani ambavyo Khadija Omar Kopa, mtoto mama wa Zuchu, amekuwa Na roho fulani hivi ya shukurani na hataki kabisa kumuuzi bosi wa Zuchu ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia unaweza ukakumbuka kabisa kwamba Khadija Omar Kopa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka na Diamond Platnumz Far Away, na unaweza kuona pia kuna nyimbo aliweza kuimba pamoja ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina Nasema Nawe, na kama utaweza kugundua kwa wakati ule pale Diamond alikuwa hajawa mkubwa sana vile, lakini kutokana na vile tu yeye ambavyo amekuwa akifanya siku zote, basi amekuwa akipendwa sana na kila mmoja, na ndio maana mpaka Khadija Omar Kopa akaamua kumshirikisha na akaamua kumkubalia kushirikishwa katika nyimbo ile pale Nasema Nawe. Zari huendelea sana kuandama Tanzania kutokana na kile kitu ambacho yeye anaona kabisa hakipo sawa na kuonekana kabisa kupenda kufuatilia maisha ya watu wengine kuliko hata maisha yao. Na akawa anajiuliza sana Zari kwamba ikiwa always siku zote watu hushinda katika peji za udaku, Instagram, YouTube, huo muda wa kufanya kazi wataupatia wapi? Na hapo ndipo ambapo utaona kwamba watu wengi wa Tanzania wamekuwa na vitu vya hovyo sana, na vitu hivyo hapo ndivyo ambavyo vimekuwa vikiwafanya wao wasiweze kufanya kazi kwa bidii. So Zari amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaogopi chochote, akiamua kusema atasema tu, whatever the case, utakuwa ukimchukulia vipi, lakini yeye angeweza kukuambia ukweli ili mradi tu uweze kukuingia. Zari the Boss Lady ameendelea kufanya vitu vingi sana na ameendelea kupendwa sana na mashabiki zake kutokana na ukweli wake. Yeye hajali kwa chochote kile, lakini yeye aliendelea kufanya mambo yake tu na wala hataki kuangalia mtu gani anasema nini wala anataka nini. So bwana Juma Lokole ni kama vile amekuwa aking'ata na kupuliza kwa sababu haeleweki kitu ambacho amekuwa akiongea by the way, lakini pia utaweza kuona kabisa kwamba Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambaye anazidi kuomba kwamba Mungu atusaidie kulea watoto hadi wafikie kuoa na kuolewa kwa usalama. Dunia ya sasa mtihani sana. So unaweza kuona mpaka Juma Lokole anaona kabisa kwamba dunia ya sasa hivi ni very very dangerous na imekuwa moja kati ya mitihani mikubwa sana pindi tu unapokuwa katika hii dunia, kwa sababu there are a lot of things ambazo zimekuwa zikitokea sana katika hii dunia ya kizazi hiki hapa, kitu ambacho unaweza kuona mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kutokea, vitu ni vingi sana, lakini pia unaweza kuchunguza na usiweze kupata jibu lolote, kwa sababu unaweza kuona watoto wenyewe pia wanaendelea kuharibika katika umri ambao ni mdogo sana. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa mtu hajakosa kitu chochote, lakini amekuwa na tabia fulani hivi za ajabu ajabu. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo dunia inaelekea. Juma Lokole anazidi kuonekana kabisa kwamba hataki ugomvi wowote na Zari the Boss Lady, na hataki kabisa watu waendelee kumchonganisha kati yake yeye na Zari the Boss Lady. So unaweza kuona kabisa Juma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Zari the Boss Lady, that why hataki kitu chochote ambacho kimekuwa kikizungumziwa kuhusiana na yeye na Zari the Boss Lady basi kiweze kuwekwa pembeni, kwa sababu anaona kama vile watu wanataka kumchonganisha kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea kati ya Zari the Boss Lady na mtoto wake ambaye ni Lafu. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Juma Lokole anaamua kukikwepa na hataki kabisa kusikia mtu yoyote akizungumza chochote kutokana na yeye mwenyewe na maisha yake. So Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao lazima watu wajue tu kwamba anajua sana kuchamba, lakini hataki kabisa kugombana na mke wa bosi wake, na ndio maana anaamua kuvua mikono na hataki kabisa kuona tofauti yoyote kati yake yeye na Zari the Boss Lady. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Una issue gani ambayo wewe unaweza kutueleza chochote? Basi unaweza kudrop comment yako hapo chini, kwa sababu maoni yako wewe ni kitu cha msingi sana kwa fans wetu, lakini pia kwa sisi wenyewe pia. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.